Ndugu zangu watu wa Mungu, nami ni ndugu yenu mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya, Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nianzie kwenu maaskofu nyote chini ya jua, ndo nije kwenu wachungaji nyote chini ya jua, ndo nije kwenu washirika nyote chini ya jua. Maaskofu, ninyi sio maaskofu, bali ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya pale msalabani. Wachungaji nyote chini ya jua, sio wachungaji, bali ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya pale msalabani. Nije kwenu washirika nyote chini ya jua, sio washirika wa watu. Ninyi wenyewe ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya pale msalabani. Ninyi ni wanafunzi wa Yesu, munapaswa kuyafanya yote maneno ya Yesu, kwani ni wanafunzi wake wa Agano Jipya. Mjue utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni upi. Utumishi wa kumtumikia Mungu aliyetuumba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano lake Jipya alilolifanya yeye pale msalabani, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuyafanya yote, huko ndio kutumika. Kuyafanya yote maneno ya Yesu, huko ndio kumtumikia Mungu aliyetuumba. Mungu awasaidie sana niliyowataja hapo, maaskofu na wachungaji na washirika. Mjijue kwamba ninyi ni watumishi wa kumtumikia Mungu, wakati ninyi ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya pale msalabani. Jua kumtumikia Mungu, utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuyafanya yote. Huko kuyafanya yote ndio kumwamini mwana, hata tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote. Kuto kuyafanya yote huko ni kupotea, ni kupenda giza kuliko nuru. Na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Munipate sana hapo, watu wa Mungu, wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya. Kuto kuyafanya yote huko ni kupotea, ni kupenda giza kuliko nuru. Mungu awasaidie ninyi, ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya yeye pale msalabani. Nimefundisha mara nyingi katika vipindi vyangu nikisema, unaposoma Ufunuo 22 ule mstari wa 18, unaposikia mwandishi Yohana anasema, Namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu akiyaongeza, Mungu atamuongezea mapigo. Kuyaongeza ni kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Unapoyafanya hayo, ndo Mungu anakuongezea mapigo. Ule wa 19, Ufunuo 22, ule mstari wa 19. Mwandishi Yohana anasema, na mtu yeyote, hapo jitambue kwamba wewe ni ndo mtu, akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani, ndo kuondoa, kuto kulifanya. Ila kuyafanya yote huko ndo kumwamini mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote, kuto kuyafanya yote huko ndo kupotea, ndo kuto kumwamini mwana. Mungu awasaidie nyote watu wa Mungu chini ya jua, yajue hayo. Unapoyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, Mungu anakuongezea mapigo. Usivyoyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa umo. Nisikieni watu wa Mungu nyote chini ya jua, nisikieni. Kuyafanya yote maneno ya Yesu ndio kumwamini mwana hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kuto kuyafanya yote huko ndo kupotea, ndo kuto kumwamini mwana, ndo kupenda giza kuliko nuru. Mungu awasaidie nyote chini ya jua. Hizi ndo habari njema. Mungu awasaidie nyote, ni watu wa Mungu, muliumbwa na yeye, mnapaswa kumtumikia yeye aliyewaumba. Utumishi wa kumtumikia Mungu aliyetuumba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu yapi? Yaliyoandikwa katika vitabu vyake vya Agano Jipya aliyolifanya yeye pale msalabani, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ni maneno ya Yesu. Hayo maneno ni amri za Yesu. Hayo maneno ni sauti ya Yesu mwana wa Mungu. Hayo maneno ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Nisikie watu wa Mungu chini ya jua, ni watu wa Mungu. Mnapaswa kumtumikia Mungu aliyewaumba. Utumishi wa kumtumikia Mungu aliyetuumba sote ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Yote. Kuto kuyafanya yote huko ni kupotea, huko ni kupenda giza kuliko nuru, bali kuyafanya yote huko ndo kumpenda. Haleluya! Mungu wangu ainuliwe, huyu ambaye anastahili kututangulia sisi watu wake. Ninyi nyote mumenisikia, masikofu sio masikofu chini ya jua, sio masikofu, bali ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya pale msalabani. Tena nimesema wachungaji nyote chini ya jua sio wachungaji, bali ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya pale msalabani.
Nimesema kwenu washirika chini ya jua, sio washirika wa watu, bali ninyi ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya pale msalabani. Mungu awasaidie nyote ambao mtafanikiwa kukipata kipindi hiki. Jijueni maaskofu wote chini ya jua kwamba hapo ninyi sio maaskofu, ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu. Jijueni wachungaji nyote kwamba sio wachungaji, ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya. Washirika ninyi sio washirika wa watu, bali ninyi ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu. Mnapaswa kumtumikia Mungu aliyewaumba nyote, maana Mungu ndiye aliyetuumba sote. Huyo kumtumikia huyo Mungu aliyetuumba, kuyafanya yote maneno ya Yesu, kuyafanya yote, kuto kuyafanya yote, huko ni kupotea, ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Bali kuyafanya yote maneno yake, huko ndo kumwamini mwana, hata tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Mungu awasaidie, awasaidie, awasaidie. Niende kukuambia Askofu wa Zambia hapo Nakonde, kama utafanikiwa kusikia hiki kipindi utajijua kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, sio askofu wa Zambia. Ni mwanafunzi wa Yesu unayepaswa kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vyake vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Nikwambie sasa, ile siku ya mkutano uliokuwepo hapo pako Nakonde, Zambia, ulikuwepo na mkutano wa moja kina mama mkubwa. Hiyo siku Mungu alikuongezea mapigo kwa kuwafundisha wanafunzi wa Yesu kusema kwamba mtolee Mungu sadaka. Hilo uliongezewa mapigo kwa kuwaambia wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya, kuwaambia kwamba mtolee Mungu sadaka, wakati hilo halijaandikwa katika kitabu cha Agano Jipya alilolifanya Yesu huko kumtolea Mungu sadaka. Hilo uliongezewa mapigo kwa kuambia wanafunzi wa Yesu. Ile siku ya Jumapili uliongezewa mapigo, uliondolewa sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Kwani ulisema uongo. Huko kusema mtolee Mungu sadaka, ulisema uongo. Ukaanza kuwahangaisha wanafunzi wa Yesu, ukawa unasema kwamba tunakwenda kumtolea Mungu sadaka, ili nijue kwamba mtatoa, kila mtu awe anaokota kanjiti. Kama hakaoni kajiti, aokote jiwe. Ndo watu wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, wakawa wanaokota tujiwe, wakawa wanaokota tunjiti. Hapo ulikuwa umeendelea kusema uongo. Hapo ulikuwa unataka ujue idadi ya heri utakayoipata ambayo umewadanganya wanafunzi wa Yesu kwamba mtolee Mungu sadaka. Kumbe ni ya kwako. Kumbe ni ya kwako. Hapo Mungu alikuongezea mapigo kwa kuwahangaisha wanafunzi wa Yesu, kuwaambia mtolee Mungu sadaka. We tena nikwambie, Sadaka zingine mlikuwa mnahesabu, mkitoa mkisema tumtolee Mungu, mkitoa ulikuwa mnazihesabu mbele ya hao wanafunzi kwamba tumepata sadaka kadhaa. Lakini hiyo ya Jumapili ambayo ulihakikisha na kusisitiza kwamba tunamtolea Mungu, mtolee Mungu. Hey, we askofu, mbona ulihangaika sana? Uliwahangaisha wanafunzi wa Yesu kuokota tunjiti, kuokota tumawe ndo watoe ili ujue kwamba zitakuwa ngapi. We ulihangaika. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, achana na huyo. Sadaka ya kumtolea Mungu haijaandikwa. Si wa Yesu, sio askofu. Sio askofu, wewe ni mtu wa Mungu, ni mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya. Wote wale mliokusanyika pamoja nao ni wanafunzi wa Yesu, ni wanafunzi wa Yesu. Nawe pia ni mwanafunzi wa Yesu. Ulipokuwa unawafundisha kumtolea Mungu sadaka, ulikuwa umeyaongeza yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kwa hiyo Mungu alikuongezea mapigo ile ile siku. Na ule uongo wa kwamba tumtolee Mungu sadaka huku ukijua kwamba ni za kwako, huo uongo mbona vitabu vya Agano Jipya wa Efeso 4 imeandikwa, basi vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Ile siku ulisema uongo, ulisema uongo. Mungu akusaidie ukikute kipindi changu hiki. Ninyi nyote mliokuwepo katika ule mkutano wa Nakonde, jijueni kwamba sio watu wa watu, ninyi ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu. Mnapaswa kumtumikia Mungu, utumishi wa kumtumikia Mungu, kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Munisikie watu wa Zambia, ninyi ni wanafunzi wa Yesu, si watu wa watu. Ninyi ni watu wa Mungu, mnapaswa kumtumikia Mungu kwa kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vyake vya Agano Jipya alilolifanya yeye pale msalabani. Enyi watu wa Zambia, ninyi ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya. Ule mkutano, ninyi ambao mlikuwepo, kama mnakumbuka jinsi mlivyofanya pale Nakonde, jinsi mlivyohangaishwa na huyo askofu wa Nakonde kuwahangaisha wanafunzi wa Yesu kwamba okota tunjiti tunakwenda kumtolea Mungu. Hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Aliongezewa huyo askofu wa Nakonde, aliongezewa mapigo siku ile ile kwa kuyaongeza, kuwafundisha wanafunzi wa Yesu kwamba tumtolee Mungu sadaka. Hiyo haijaandikwa katika vitabu vya Agano lake Jipya. Aliongezewa huyo askofu wenu wa Zambia, aliongezewa mapigo siku ile ile kwa kuambia ninyi wanafunzi wa Yesu kwamba tumtolee Mungu sadaka. Huo ni uongo. Alitumia akili yake, lakini si ndivyo yalivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mungu awasaidie watu wote chini ya jua, kama nilivyoongea kwamba unayeitwa mshirika sio mshirika wa mtu. Wewe ni mtu wa Mungu, ni mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya pale msalabani, sio mshirika. Nimekwambia askofu wa Nakonde, nisikie, wewe sio askofu, bali u mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya yeye pale msalabani. Unapaswa kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vyake vya Agano Jipya alilolifanya yeye pale msalabani. Maana kuyafanya yote huko ndo kutumika, ndo kumtumikia Mungu aliyekuumba. Askofu wa Nakonde, Kuyafanya yote maneno ya Yesu ndio kumtumikia Mungu aliyekuumba. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Ainuliwe Mungu ambaye ni Mungu wa huruma, ni mwokozi kwa wenye mwili wote, ni mwokozi wa watu wake wote aliojiumbia walio chini ya jua. Mungu awasaidie nyote masikofu, Mungu awasaidie nyote wachungaji. Mjijue kwamba si wachungaji, ninyi ni wanafunzi wa Yesu. Mjijue kwamba masikofu sio masikofu, ninyi ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya. Mjijue washirika. Nimewaambia kwamba ninyi sio washirika wa watu. Hapana, ninyi ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya pale msalabani. Mungu awasaidie, mubahatike kusikia kipindi hiki, mubahatike, itakuwa ni bahati yako. Hutaendelea kutumikishwa na wanadamu. Hutaendelea eti kwa sababu ni askofu. Acha, wewe sio mshirika, wewe ni mwana, ni mtu wa Mungu, ni mwanafunzi wa Yesu. Mungu awasaidie nyote chini ya jua. Maadamu u mtu wa Mungu uliyepo chini ya jua, jijue kwamba hapo ulipo wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya alilolifanya yeye pale msalabani. Mungu awasaidie nyote, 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 nyote. Nimesema nyote, kwani nyote mliumbwa na Mungu. Mungu hakusaidiwa kwa kuwaumba ninyi. Huyo ndo inawapasa kumtumikia yeye peke yake. Utumishi wa kumtumikia Mungu aliyetuumba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu, yote. Kuto kuyafanya yote huko ni kupotea, ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Bali kuyafanya yote huko ndo kumwamini mwana, hata msipotee, bali muwe na uzima wa milele. Hey, ainuliwe huyu Mungu mwokozi wa wenye mwili wote. Sante kwa wakati huu, sante kwa muda huu. Ni mwenye mida yeye. Ni Mungu wa miaka yetu ya kuiishi. Tena hana mpinzani. Kwa jambo lolote atakalo kulitenda hana mpinzani. Huyu aliyeniumba hana mpinzani. Kwamba Mungu apinge kinywa changu kisiyatamke haya, hayupo na hayupo na hata kuwepo, aendelee kuto kuwepo kupinga haya yanayotamkwa katika kinywa changu hiki. Nawaambia ninyi nyote watu wa Mungu chini ya jua. Nawaambia nyote mnaotaka kupinga, maana wengi mliotaka kupinga kunikataza nisije kuhubiri hapa redioni, na mmenitendea mambo mengi maovu kuzuia kwamba mimi nisiwe nakuja hapa redioni, lakini si mmeshindwa. Wengine mlitaka mlinitumia nyoka, lakini hawakufanikiwa. Wengine wakatumia radi ili nisiwe nakuja, yani kupinga nisiwe nakuja hapa redioni kuhubiri, walishindwa. Wengine wakatuma ajali nianguke kule nchi ya Malawi. Kwa nini naendelea kufundisha hapa redioni? Lakini je, mulifanikiwa ninyi? Hamukufanikiwa. Nimeendelea mpaka sasa. Ninasema kwamba matakwa ya Mungu yaendelee kadiri anavyotaka kukitumia kinywa changu, atakitumia mpaka atakapojua kwamba hapa pametosha. Lakini ninyi mmeshindwa, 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 mmeshindwa kupinga Kwamba kinywa changu hiki kisiwe kinayataja hapa redioni. Mmeshindwa, nawaambia mmeshindwa na mtokomee. Mungu ni mwema, ana huruma, anataka kuwaokoa watu wake wote, lakini kwamba wewe upingi ndo wokovu, watu waendelee kuutaja mdomoni tu wakati hawajaokolewa. Wewe wanasema tumeokoka, huku hawayafanyi yote maneno ya Yesu, wanasema tumeokoka. Hapana, hapana, kuokoka si kwa mdomoni. Hata kama wewe unabii, unajua siri zote na maarifa, lakini kama huyafanyi yote maneno ya Yesu, umekuwa shaba, si kitu wewe. We, Mungu awasaidie ninyi. Ni watu wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya. Endelea kuyafanya yote maneno ya Yesu, endelea kuyafanya yote maneno ya Yesu. Mungu awasaidie nyote wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya kuyafanya yote maneno ya Yesu. Maana nakwambia kwamba hata kama unanena kwa lugha za wanadamu na za malaika, lakini huyafanyi yote maneno ya Yesu, umekuwa shaba ili yayo na upato uvumao. Hey, asante. Nashukuru kwa Mungu mwema aliye mwema. Ni mwema kwangu, ni mwema mno, ni mwema, ni mwema, ananitendea mema, amenitendea jambo jema kwa siku ya leo, kwamba niwepo hapa ili kinywa changu kitumiwe na yeye. Hey, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu peke yake. Niende kutaja namba ya simu yangu 0753969199. Niende kumshukuru Mungu, Mungu uliyeniumba, Mungu mwokozi wa roho yangu, Mungu uliye roho, pasipo wewe nani wa kuiokoa roho yangu asiye roho ila wewe peke yako. Ninatoa shukurani mbele zako, nasema asante Yesu, nasema asante Mwokozi wa ulimwengu, nasema asante kwa hii tarehe ambayo ni mpya toka utotoni mwangu sijawahi ifika, lakini umenifikisha, umenifikisha kwa mapenzi yako. Hajaonekana wako kupinga nisifikie tarehe hii, wakati wewe ndiwe uliyeshika uhai wangu mkononi mwako na kuinua Baba, na kuinua, na kuinua Mungu, na kuinua, na kuinua Mtakatifu Mungu wa kushangaza, una matendo makubwa ya kushangaza siku hadi siku. Na kushukuru nami kiumbe wako, nasema asante kwa sababu umenena kadiri ulivyokusudia. Asante Mungu, asante. Asante Baba, asante, asante peke yako. Ninakushukuru, ninakushukuru mtumwa wako, kiumbe wako. Ninakuinua Yesu, ninakuinua Alfa Omega, wa kwanza wa mwisho, niko uliyeko, Mungu wa vizazi vyote, uinuliwe, pewe shukrani. Asante Baba yangu, nashukuru. Ni machache katika jina lako Kristo tulilopewa kuokolewa kwalo. Amen.